Naitwa Sangu Joseph na ni YouTube ya EastAfricaRadio bwana. Niko mbele yako sasa kwa ajili ya kuletea taarifa mpya, taarifa ambazo zimetufikia hivi punde. Taarifa zenyewe si njema sana, ni kuhusiana na ujumbe ambao umetolewa na Rais Magufuli muda huu hapo kufuatia tukio la ajali ambayo imetokea wilayani Mkuranga mkoani Pwani. Taarifa yenyewe inasema kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametuma salamu za rambirambi kwa ndugu jamaa na marafiki wa watu takriban 18 waliopoteza maisha katika ajali ya barabarani iliyotokea leo Aprili 15, 2020 majira saa 12:55 asubuhi katika kijiji cha Kilimahewa kaskazini wilaya ya Mkuranga mkoani Pwani. Ajali hiyo imehusisha basi dogo la abiria Costa lililokuwa likitoka kijiji cha Mlagawa wilayani Mkuranga kwenda jijini Dar es Salaam ambalo limegongana uso kwa uso na lori la mizigo Scania lililokuwa likitoka Dar es Salaam kwenda mikoa ya Kusini. Mheshimiwa Rais amemtaka mkuu wa mkoa wa Pwani Injinia Evariste Ndikilo kufikisha salamu zake za pole kwa familia za marehemu na ameeleza kwamba anaungana nao katika kipindi hiki cha majonzi ya kuondokewa na wapendwa wao. Rais Magufuli amesema kuwa nawaombea familia za marehemu wote, ndugu jamaa na marafiki kuwa na moyo wa uvumilivu na ustahimilivu katika kipindi hiki kigumu cha majonzi. Kuwapoteza Watanzania wenzetu kwa idadi kubwa namna hii inaumiza sana, amesema Rais Magufuli. Ameombea roho za marehemu wote zipumzishwe mahali pema peponi na majeruhi wote wapone haraka na kuungana na familia zao. Aidha, Rais Magufuli amevitaka vyombo vya usalama barabarani kuhakikisha vinachukua hatua madhubuti za kuzuia ajali barabarani na amewataka madereva na wote wanaotumia barabara kuzingatia sheria za usalama barabarani ili kuepusha ajali ambazo zinaharimu maisha ya watu na uharibifu wa mali. Basi bwana, hiyo ndio taarifa mpya ambayo nimekuletea muda huu hapa kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi naitwa Sangu Joseph, nikusihi hapo chini kuna link ambazo tumekuwekea. Ukishamaliza kusubscribe bonyeza hizo link ili uweze kutulike kupitia Facebook pamoja na Twitter. Kuingia Twitter pale utakutana na @earadiofm, utakutana na account ambayo ina wafuasi zaidi ya 380,000 na imekuwa verified, bonyeza like ama follow. Lakini pia kwa upande wa Facebook EastAfricaRadio imekuwa verified, wewe bonyeza like ili kila mizigo inapopanda uwe wa kwanza kuipata. Mimi naitwa Sangu Joseph, chao chao.